Ally Kamwe ametuma salamu kwa timu ya Marumo ambayo atakutana nayo hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika mara baada ya Yanga kupata ushindi dhidi ya Singida Big Stars na kubakiza pointi 3 tu ili Yanga aweze kutangaza ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Na inajulikana vema timu ya Marumo ya South Africa katika ligi yao wao wanapambania kushuka daraja. Ally Kamwe yeye ameweza kuandika hivi: Alhamdulillah, imeisha hiyo. Hii ni mara baada ya Yanga kupata ushindi dhidi ya Singida Big Stars, lakini akaendelea, sasa nguvu, dua na hamasa tuzihamishie Jumatano kwenye mechi ya kihistoria dhidi ya Marumo, tukutane kwaMkapa wananchi kwa vaibu kubwa. Hii ni nukuu ya Ally Kamwe akitoa hamasa mara baada ya Yanga kupata ushindi dhidi ya Singida Big Stars. Yeye amesema ushindi huo sio kitu, wao fokasi yao ni mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya nusu fainali, mara baada ya timu hiyo kuandika historia kwa timu zetu za hapa Tanzania kwa kutinga hatua hiyo ya nusu fainali. Kwa upande wa Simba, wao wameshaondoshwa katika michuano hii ya Kafu na timu ya Wydad Casablanca katika uwanja wa Mohamed wa tano mara baada ya kufungwa goli 1-0 na Simba kuondoshwa katika hatua ya mikwaju ya penalti. Sasa imesalia timu ya Yanga pekee ambayo inawakilisha Tanzania na ipo hatua ya nusu fainali na wanakibarua mechi zao mbili za nusu fainali. Je, Yanga watafanya nini katika kuipeperusha vema bendera ya nchi yetu ya Tanzania? Ni swala la muda, ni swala la kusubiri kuona Yanga atafanya nini katika kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya nusu fainali. Mimi naitwa Hassan Thabiti, endelea kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi kama hujafanya hivyo.